Se ni mrembo. Akikuangalia tu kwanza unastaki mwenyewe. Se. Ha. Huyo alitoa ishara namna hiyo mzee. Ha? Cheki lakini ni demon. Se. Alipiga kelele hiyo, wataalamu wakakimbia, ni mabwege kweli kweli. Alafu wamelewa. Wakarudi kule kule ambapo walikuwepo. Se. Ha.
看见啥了？
Jamani, tumeona nini wazee? Hao tutakuwa tumelewa, tutakuwa tumelewa. Ndio. Ha.
有请，
Sasa mwamba asema Yukwing narudi. Sasa mwamba anarudi tena. Nataka kumsaidia binti. Katokea juu. Wo, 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 wo. Se, mara kamwangukia yule shetani. Eh? Se.
有请，
Ha. Yukwing. Se. Mwai binti haraka haraka mzee, binti hali yake ni mbaya.
没事吧？
Uko sawa? Eh? Sasa baba pambana na shetani, anabaki anamwambia binti uko sawa? Wow! Kata ananyuka shetani mzee alitulizwa namna hiyo mzee. Katokea mwanamama Abesi, yeye ndo shida. Najua namna ya kuwatuliza. Alimtuliza namna hiyo mzee. Kuisha kabisa habari yake. Eh? Huyu mwanaume kafuata nini hapa? Master.
走。
Atuongozane wote twende ndani ya Kunglani tukamtembelee Jingjong chairman. Yep. Fika huko sasa ni mashtaka ya kwamba huyu binti ana mazoea na kijana wa Kunglani.
萧何
Kwa nini? Sio wewe. Sio wewe anaulizwa.
是不是真？
Kile ambacho anasema mwanamama Abesi ni kweli.
是跟峨眉
Na maana kwamba huko katika mapenzi na binti ambaye tunamuita Yuan Queen. Eh?
是为了救右青师。
Ambaye nilikuwa tu namsaidia, nilikuwa tu namsaidia.
听，他说的是真。
Yu Queen. Ni kweli lile ambalo linazungumzwa hapa? Eh? Binti anatakiwa naye aseme. Eh?
是师傅。
Juyang ndio mwalimu. Kuna binti anaitwa Juyang. Alipewa kazi sasa ya kumwadhibisha binti ambaye tunamuita Yuan Queen. Sasa chapwa kweli kweli. Hairuhusi kuwa na mahusiano na mtu. Tandikwa barabara. Se. Se. Pigwa kweli kweli.
我承认，
Lakini nakiri ni kweli, mwambe ilibidi akiri.
师妹
Mimi siku zote huwa namfuata Yu Queen.
没有同意
Lakini hajanikubali.
相思，
Labda ni kwa kuwa mimi namsumbua.
是他
Eh? Abesi tafadhali, naomba mwachie, usimwadhibu. Kama ni kuadhibu niadhibu mimi.
知情。
Ajui chochote binti.
有情，
Yu Queen.
他说的属实。
Hicho anachosema ni kweli. Binti akatingishiwa kichwa asiseme kitu kingine, aseme ndio. Eh?
我想和
Aambia lakini kusema kweli, mimi ndo na mahusiano na Xiaoe. Sio kwamba yeye ndo alinifuata. Kwa hiyo tafadhali endelea kuniadhibu. Eh?
你作为昆仑师叔，真责
Aambia Xiaoe, kutokana na sheria zetu ambazo tumeziweka ndani ya Kunglan kuanzia sasa,
要你在昆仑列祖面前起誓。
na kuamuru uende mbele ya wazee ukakiri dhambi zako na kwamba utarudia kuwa na mahusiano ya binti ambaye tunamuita Yu Queen ambaye anatokea ndani ya MA. Ah! Kwa hiyo mwamba, hiyo ni adhabu, inatakiwa ende mbele ya wazee, ancestors wale ambao wameshakufa tayari, akaape. Sasa binti alikula kichapo kweli kweli Yu Queen. Alikula njivi njivi kweli kweli, alichapwa kweli kweli. Na mwenzake anamchapa tunamuita Juyang. Eh? Huyo ni hatari kweli kweli. Alimtandika binti kweli kweli barabara, alimpa njivi njivi za maana. Ni hatari mno. Lakini binti anachapwa kwa ajili ya mapenzi yake, alishapenda. Eh? Amekuwa mkubwa huyu, anatakiwa kabisa kuolewa. Ah. Vumilia viboko kwa ajili ya mtu ambaye anampenda. Mwamba Xiaoe ilimuuma sana, lakini afanyaje? Se.
别打了，
Jamani acha. Oh. Eh?
在心里安放。
Mwamba ilibidi sasa akiri, anasema kuanzia leo mimi nakiri mbele ya ancestors.
前辈，祖列宗前起誓，
Eh? Ancestors wa Kungla ni kwamba
今后不再与峨眉。
sitakuwa tena na mahusiano na binti ambaye tunamuita Yuang Yiqing ambaye anatoka ndani ya Emei Kingdom. Nitazingatia maneno yangu na kama sitazingatia maneno yangu itatakiwa nipate adhabu kali. Se. Ai.
萧何，今天当着昆
Ah, mwamba alienda tena akakiri kule mbele kabisa ambapo ndipo ilitakiwa akiri dhambi zake. Katika hiyo cliff hapo akaja akakiri dhambi zake. Ah. Na kama ataenda kinyume na maneno yake basi adhibiwe.
再匆忙。
Lakini aishie hapo, ukikiri makosa yako na kukiri kwamba hutorudia, pia kuna adhabu ambayo inafuata, sababu alikosea heshima sana Kung Lan. Kuwa na mahusiano na binti ambaye anatoka ndani ya Emei Kingdom. Huyu hapa tunamuita Juang. Kuna pete yake alikuwa akiitazama namna hii. Tutoke hapo nyakati za usiku sasa turudi katika eneo hili hapa. Kila anapokamatwa nafsi ya shetani mmoja, kuna mtu anakuja katika ile eneo nyakati za usiku. Na kuna kitu ambacho anafanya. Umeona eh? Hii ni nafsi ya pili ambayo imekamatwa ya shetani mwingine, yule Snow yule ambaye ana macho makubwa kweli kweli. Kimtazama ni bonge ya mrembo, lakini anakunywa damu za watu. Kuna mtu ambaye alikuja akafanya mambo tena hapa kwa wakati huu usiku. Nyakati hizo usiku anafanya mambo yake. Kuna mtaalamu upande wa pili ambaye aliadhibiwa kutokana na makosa yake ambayo aliweza kuyafanya, kuwa na mahusiano na binti ambaye tunamuita Yuang Yongquin. Hasa mwamba ambaye tunamuita Xiao. Nyakati za usiku alikuwa anakunywa katika kaburi la mwalimu wake, anambia master,
以前，
senior fola pretense.
他，
Sio kama amekosea. Huwa anakutukuza kwa kile ambacho umekifanyaga. Sasa kwa sasa
我可以天天陪着你。
mimi kila wakati nakuwa na kwa company hapa, nakupa tafu na kuongoza na kusaidia. Lakini wakati huo akiwa hapa kuna mtu ambaye anatembea nyakati hizi anakuja. Ni yule mtu ambaye anaingia katika eneo la kificho. Lakini leo huwezi amini kuna vitu ambavyo alichukua upande wa pili. Sasa amekuja na vitu vyote katika eneo hili hapa katika kaburi la master. Huyu ni nani? Hafahamiki. Wakati huo kijana amelewa hajitambui. Huyu mtu alikuja katika eneo hili hapa, uso wake hujaonekana. Bado kavaa namna hii. Kisha akafanya ishara zake mzee. Fanya ishara zake namna hii, kuna kitu kikatokea namna hiyo. Kama nyota fulani hivi ambayo katikati na kitu ambacho kinang'aa kweli kweli. Mwisho wa siku anapandisha kaburi la master. Kaburi la master ambaye aliweza kufariki baada ya vita ya mademon sambamba na wale imoto. Sasa leo anapandisha kaburi lake. Kama alivyokuambia hawa ni imoto, wakifa mili yao haiozi. Amebakia kama alivyozikwa wakati ule wa mwanzo. Sasa kuna mtu ambaye leo anataka kumpatia uhai, lakini uhai ambao anampatia ni uhai wa kishetani. Cheki mambo haya. Alimbandika master uhai wa kishetani. Wakati huo chairman, mwenyekiti ambaye tunamuita Jingjong anashtuka katika usingizi wake. Hasa huyo mwamba lenda tena makaburini na akakuta ameelewa kweli kweli. Hilo ni kosa. Lakini wakati huo makaburini kuna tukio ambalo limeweza kutokea. Wewe usiku wa jana ulikuwa wapi?
给师傅扫墓啊！
Anaambia mimi nilikuwa kule katika eneo la makaburi kama Tom Keeper. Yaani mtu ambaye anaweza kuhifadhi makaburi. Akaambia lakini maiti ya mwalimu imepotea. Akaambia inakuwaje?
了戒律，
Wewe umevunja amri zetu.
罚你为师祖。
Hasa lazima uadhibiwe kutokana na kwamba umevunja amri za mababu na mababu.
我不知道啊。
Lakini mimi sijui kama kaburi lake limeibiwa au mwili wake umeibiwa. Akaambia kaa kimya. Pelekeni katika ile klifu ya kutubia. Kuna kilima cha kutubia. Huko ndo atapata adhabu yake. Akaya akisubiria inamfuata adhabu yake. Kuna jabali ambalo ni kilima cha kutubia. Huko aliletwa mwamba akachezea mijeledi. Makosa aliyofanya ilistahili apigwe mijeledi ya kutosha. Amekuwa mzembe hadi maiti ya mwalimu imeweza kuibiwa. Hasa ifahamiki maiti iko wapi na nani ameiba maiti ile. Turudi kwa binti ambaye tunamuita Yuan Qing. Yuan Qing alikuwa wakati anafanya ibada akaona ile sehemu ya mkono wake inawaka namna hii, na kama mwamba yuko matatizoni. Hii ni ishara ambazo wanao wao wawili, yeye na mtaalamu ambaye tunamuita Xiao Ye. Tuachane na hayo. Tuachane na hayo sasa. Nyakati za usiku wanafunzi walikuwa wakifanya usafi. Hao ni moto, usishangae hata kama wasipolala wana matatizo. Wako usiku wanaambia Baozie, hivi master atarudi lini?
师傅什么时候？哎，
Mimi sasa sijui jamaa wangu. Okay, wakati mara ghafla kuna upepo mkali unakuja na kuna mtu anakanyaga katika eneo hili namna hiyo, anakuja namna hiyo. Anatembea hatua za kibabe, yani kwa ufupi anatembea kibabe.
Wow! Yana kushtuka kala upanga mzee, afu upanga unakuja wenyewe. Yana kwamba ni ule mwili wa master. Hasa unatumika kishetani, kuna nafsi nyingine imeingia ndani ya mwili wa master. Nafsi hiyo ina control mwili. Hey, Grand Master. Ndio huyo, hata macho yamebadilika. Ni yeye. Alisema ondokeni haraka. Hataki kuwadhuru, anajitambua lakini hana nguvu ya kujicontrol. Sasa ilibidi wanafunzi wengine wakimbie, ni hatari. Oh, wengine walikufa. Sasa anakuja na kuna upanga ambao unamfuata namna hii. Master! Sasa ilibidi amuite master, kuna tatizo.
师傅，师傅，
Master. Master hao ni mtaalamu ambaye tunamuita CIA.
师尊
Aambia Grandmaster amerudi. Grandmaster is back to life. Lakini sio Grandmaster yule wa zamani tulikuwa tunamtambua. Huyu kwa sasa ni wizard wa hatari. Nafsi yake hapo, hiyo nafsi ambayo iko ndani ya mwili huu, nafsi ya kishetani. Naam, tena ndani ya nyumba na Makabayo Studio. Huyu ni Makabayo Studio for the best quality movie and series. Sambamba na music pale kwake unapata. Ni Makabayo Studio pia ambaye ana saluni. Anakupatia huduma safi pia za PS, anachezesha game aina zote, action movie season aina zote, picha safi, kadi reader unapata, flash, protector za simu, USB cable za data pia zinapatikana. Unajipatia movie za katuni pia kwa ajili ya watoto. Huyu ndo Makabayo Studio, bila kusahau DVD ante pia pale kwake zinapatikana. Wow! Phone cover pia unapata. Utapata ndani ya Makabayo Studio. Kumbuke kabisa Makabayo anapatikana Masaland Street. Kwa huduma safi kabisa unaweza kumtembelea pande hizo hapo. Huyu ndo Makabayo Studio. Wow! Bwana Makabayo Studio anakupatia huduma safi ya saluni pia kumbuka. Huduma safi ya PS Game wanachezesha pale ndani ya Makabayo Studio, mambo ni moto tu. Wewe. Yaani moto wa burudani unawaka hapo ndani ya Makabayo Studio. Twende saa mpenzi mtazamaji. Single special niko na Makabayo.